Nilipokuwa nimeongea kuhusu Kenny kwamba sio kwamba kila idea anayoitoa ni ya kwake, nilikuwa namaanisha exactly nilichokuwa nasema kwamba sio kila idea anayoitoa Kenny ni ya kwake. Tuseme asilimia karibu 90 kama sikosei, 90 hapo 95 zote anazitoa Diamond mwenyewe, especially zile za video za Diamond, zile ambazo anazifanya, kwa sababu mimi ningekuwa nime appreciate kama jamaa angekuwa Diamond ameanza mwenyewe from scratch, anatafuta wale watu sijui nini, kila kitu mwenyewe from scratch. Lakini nikiangalia naona akili ya Diamond zaidi, naangalia behind the scenes zao pia, maana zishakuja mezani kwangu, nazipitia zote, naona kabisa hapa anaambiwa fanya hivi fanya hivi, so, hebu so tuondoe hii tatu tuweke hii nyingine. Analeta ubishi pale, anaambiwa ah, hamna bwana, wewe weka leta ile bwana, wewe nenda pale, anza kurekodi. Helelelele, unajua kwa hiyo vitu kama hivyo, unajua kuna kitu kinaitwa jeshi, kuna ranks, jeshi, jeshi, si unajua jeshi, jeshi kuna captain, ma general, alafu anayefuata. Kwa hiyo yeye nadhani yuko hapa.
Fika level zako kabisa. Yes, bana, karibu kwenye chimba letu la mastori, au sio? Mimi jirani yako ni Kitozi, ni kushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV. Boom, umetisha sana, au sio? Mtu ambaye anafaa anaonekana vizuri time hapa si mwingine ni Danson TK, ladies and gentlemen. Fanya kumfollow pia Instagram account yake ili utishe zaidi, au sio? Sasa leo nimepata nafasi ya kukutana na one of the best video director kutoka Tanzania. Ladies and gentlemen, huyu si mwingine ni Nisher, na of course nadhani mmeona kazi ambazo alizifanya, na of course hivi kuna kazi mpya ambayo ameifanya. Tunaona jinsi ambavyo anafanya ideas mpya ambazo amekuwa akizitambulisha kwa Watanzania. Nisher alipotea kwa kipindi fulani hivi. Nisher, mambo vipi kwanza?
Fresh bro.
Poa.
Sana.
Nisher anazingatia sana mavazi, eh?
Mimi ni producer, ni director, lakini pia ni msanii in some way, kwamba either nahusika na muziki like production au mavazi, fashion, yeah.
Nisher anatumia muda mwingi kwenye kioo kabla ya kutoka nyumbani.
Of course. Of course.
Like
Mtu ambaye hujiangalia kwenye kioo umejikinai. Yeah.
Nisher, ni muda mrefu sana nadhani hata mashabiki ambao walikuwa wanakufuatilia na naamini walikuwa wanakujia mwingine, kwa nini upo? Siri ya ukimya wa Nisher kwa muda mrefu ni nini?
Hamna siri yoyote. Mimi nilikuwa tu niko na familia. Kuna time huwaga napenda kuchukua break baada ya miaka 8 na zaidi kuwepo kwenye game. Nikaona sio poa, ngoja nipumzike kidogo na familia hivyo. Huwaga napenda kuzichukua hizi intervals, zinanisaidia na reflect zinanisaidia na reflect na life, na reflect na family, watu ambao wako karibu kwenye moyo wangu. Pia napata nafasi ya kurecharge, yeah, kwa sababu nakuwa nyumbani na family, so yeah.
Naambiwa kuwa Nisher kazi ya video director anaifanya for fun, sio kwa kupata pesa, kwa sababu yeye mwenyewe vile vile ana pesa. Is it true?
Na zamani tulikuwa tunafanya for fun kama hobby, kwa sababu haikuwa serious sana wakati tunaanza, sababu video nyingi tulikuwa tunafanya bure. Mtu anakufuata, bwana nisaidie, unamsaidia bure. Mtu labda amekuja tu anakuwekea mafuta kwenye gari fresh, mnaenda location mnashoot. Lakini sasa baadaye jina lilivyokuwa linazidi kupanda, ndio kidogo sasa unaanza, ah, kumbe kuna business side kwenye issue, sio kwamba tu ni casual, yeah.
Ukiniambia ulikuwa unafanya kazi bure au kwa hobby, nakumbuka kipindi cha nyuma ulikuwa unafanya kazi na wasanii wakubwa sana weusi wakina nani, Fid Q. Unataka kuniambia kuwa kipindi kile Nisher alikuwa hachukui pesa yoyote, yeye ni kuwekewa tu mafuta kwenye gari?
No, hapo unaongelea ni baadaye, hapo unaongelea mwaka 2014 kuendelea, yeah. Ambapo hapo tayari muziki ulikuwa ni biashara. Mtu ulikuwa ukiona video yako MTV mnashangilia, yani kama vile mechi imeshinda, si umenielewa? Channel O tulikuwa tushatoboa, tumeshinda tuzo, best director, so hivyo.
Ulikuwa umekaa pending kwa muda mrefu, ulikuwa unalisoma game, nadhani kama ambavyo umesema mara ya kwanza ulikuwa
Miaka miwili tu, miaka miwili, 2019 pamoja na 2020, yeah.
sasa hivi umerudi rasmi.
Imerudi rasmi kwa maana ya kazi, si ndio? Yeah. Sema breaks lazima zitakujaga tu. Yani mimi sio robot kwamba nitafanya kazi mpaka mwaka 2075. No. Hata batteries zinarechargiwa.
Umekaa back 2 years, miaka miwili umekaa pembeni na familia, na naamini pia ulikuwa unalisoma game la muziki wa Bongo Flava, umekuwa ukiwasoma directors wanafanya nini sasa hivi. Kuna Kipya chochote ambacho kimebadilika kwa video directors hapa Tanzania?
Naona tu kwa upande wa masoko, market imekuwa saturated. Kuna kazi nyingi sana zinatoka kila siku. Lakini na pia hii sijaacha kuisema, nimependa bidii yao madirector wanafanya kazi nyingi sana. Lakini sasa kuna kitu kinaitwa quality. Wao wanachofanya ni quantity. Quantity kwa maana tunakuwa na bidhaa nyingi sana, vitu vingi sana, lakini unakuta kati ya vitu vingi, let's say kati ya 10 tuna viwili au vitatu ambavyo vinaweza vikaisha hata baada ya miaka 10 kuanzia sasa.
Nataka kuniambia kuwa hawafanyi kazi bora, wanafanya bora kazi.
Yaani inakuwa kama, sijasema hivyo, hiyo ni wewe umesema. Isipokuwa nilichokuwa najaribu kumaanisha ni kwamba watu kama mimi au watu wengine ambao nawajua ambao wametoka huko kwenye era mimi niliyokuwepo, waga tumefanya kazi ambazo mtu unaweza kuangalia baada ya miaka 10, 15 bado ukai appreciate. Mimi kuna baadhi ya kazi zangu nikiziangalia hata mwaka huu 2021 nasema, hapa kuna siri gani nilitumia, lakini mimi kumbe mwenyewe ndo nakuja kuangalia mwisho ni jina langu. So yeah.
Ni director gani ambaye ulikuwa unamwangalia unasema huyu anafanya kazi, ana deserve let's say awards au kitu kwa ajili ya kumpush zaidi aendelee kufanya kazi nzuri zaidi?
Very proud of Traveler. Traveler anafanya kazi nzuri sana, ameshashinda tuzo kadhaa, yuko vizuri, anajielewa, ana timu nzuri, ana ofisi zake nzuri, anajiweza, anajua nini anafanya, afu pia ni mtu mzima, so namheshimu.
Game analijua vizuri.
Yeah, ametoka kwenye era ambayo mimi nilikuwepo, so yani tunaheshimiana, tunaongea vizuri, tuna ile heshima fulani. Yeah.
Niliwahi kusikia kuwa Nisher na director Hanscana hawako sawa kama wanabifu. Is it true kama you guys mnabifu au mlishamaliza?
No, mimi sijawahi kuwa na beef na Hanscana kabisa. Anihusu kwanza, anamuhusu Alfani ambaye Alfani yeye ndo ametoka kwenye mikono yangu. Ushanielewa? Hanscana yani yeye anaripoti kwa Alfani, Alfani anaripoti kwangu mimi.
What do you mean ukisema hivyo? Yaani unamaanisha nini?
Kihistoria nani ametoka kwenye mikono ya nani, ndio maana yake hiyo kwamba Alfani ametoka kwangu direct. Kwa hiyo kwa mimi ningekuwa na beef na Alfani, hiyo ndio news. Hanscana sio news kwangu kwa sababu sijawahi kuwa na direct contact naye kwa maana ya beef, kuongea, kujibizana naye mimi anihusu. Heshima zote anazo na vitu anavyovijua amevipokea kwa Alfani, ambaye Alfani ametoka kwangu mimi. So unaelewa ranks hapo? Kuna kitu kinaitwa jeshi. Kuna ranks. Ranks, jeshi. Jeshi, si unajua jeshi? Jeshi. Kuna captain, ma general, alafu anayefuata. Kwa hiyo yeye nadhani yuko hapa.
Hajafika level zao kabisa. Level za Nisher hajazifikia kabisa.
Nilikuwa nakuonyesha graph, sijui kama ulikuwa unaangalia.
Kwamba Nisher yuko hapa alafu Hanscana yuko hapa.
Sijasema hivyo, nilikuwa nakuonyesha graph. Unajua graph inaonyeshwaga, haisemwagi.
Kazi zake lakini unaziona videos ambazo anafanya unaziona, lakini
Nimewahi kusogezewa na vijana wangu waga katika tumekaa labda tuna enjoy tu mahali, kuna huyu jamaa umemuona? Nikamwambia okay, sawa.
umesha ku appreciate kile ambacho yeye anakifanya.
Na appreciate bidii yake, naamini ana familia, naamini ana watu wanamwangalia, wanakuwa inspired na kitu anachokifanya. So yeye kama kuna sifa yoyote na shukrani akimrudishia Alfani, I believe kwamba Alfani atanirudishia mimi one time. Kwa hiyo, kwa sababu ndo ranks ziko hivyo. Watu wanaoripoti kwa nani? Kwa mfano wewe bosi wako unaripoti kwake, afu yeye labda anaripoti kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ndo tunaendaga hivyo kwa ranks ya.
Nisher anapata heshima, respect ile ambayo anaistahili labda kwa watu ambao wamewasaidia kama Alfani.
Of course, kuna mara kadhaa ameshawahi kuniongelea kwenye media positively. Kwa hiyo, yeah. Siwezi kusema kwamba sitamani iongezeke, lakini mimi mwisho wa siku ni binadamu. Mimi kitu ninachotaka ni watu watambue kwamba tumetokea wapi na tunaelekea wapi na ranks, nani alimsaidia fulani, nani alimsaidia fulani, nani alim-inspire mtu fulani. Kwa mfano mimi Adam Juma siku zote atabaki kuwa na sifa kutoka kwangu kwamba mimi yeye ndo ameni-inspire mtu kama mimi, watu kama kina John Kalage, ushanielewa. Kuna miaka ilikuwa unaangalia video zinakuwa hata 5, 10 zote zimeshutiwa na Next Level. Ushanielewa. Sitaka nisahau ngoma kama ile ya Ommy Dimpoz, ile ya baadaye. Wameshoot South Africa, ilikuwa kitu kipya, unajua unaangalia unasema natamani nifike zile level. Then one day inakaa inakuwa your dreams become a reality. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye ametusaidia, kwa hiyo siwezi kuacha kumsifia kwa jambo hilo.
So kama mimi naweza kurudisha sifa kwa mtu kama Adam Juma, hawa wengine wanatakiwa wajue kwamba ilianzia wapi, wao wana pay tribute hapo. Ndio maana tunamfahamu mtu kama Tupac mpaka leo. Kwa nini tunamjua? Kwa sababu kuna generation ya watu wanaomzungumzia vizuri, hata kama ni kwa ubaya, hata kama ni kwa uzuri, lakini kuna watu amewapa ile effect. Umeelewa?
Nisher ana ushikaji au rafiki na Director Kenny wa Wasafi?
Hapana, sio mshikaji wangu. Yeah.
Kuna interview ndio niliona uliifanya na of course ukawa unamzungumzia Director Kenny, labda ikionyesha kuwa kama unamfahamu vizuri kule ambako alitoka na kazi ambayo anaifanya sasa hivi.
No, sanaa yake imekuja sana masikioni kwangu na kwenye macho yangu kila time. Afu watu ambao nafanya nao kazi as in teams na vitu kama hivyo, management mbalimbali, unajua, tunataka ututolee kazi kama hii. Lakini sasa mimi nikiangalia naona kuna jambo tungeweza kulirekebisha, kuna jambo lingeweza kuwa bora zaidi. Yeah, lakini sio kwamba anafanya kazi mbaya, anafanya kazi vizuri, ila kilicho nilichosema ni kwamba nili challenge baadhi ya vitu wanavyovifanya kwamba okay, isiwe tumeishia kufikiria hapa, twende mbali. Japo yeye hanihusu pia, yeye anamhusu Hanscana I think. Kuna siku Hanscana nilisikia kama amemponda sana kwenye sijui kwa interview alikuwa na kwenye tuzo, show fulani ya tuzo, na Hanscana akasema kwamba Kenny hajawahi kuwa na maajabu yoyote, kwamba Kenny ametoka kwenye mikono yake na yeye amemfundisha kila kitu, kushika kamera, sijui kufanya nini. Ilipita tu kama kitu nikatumiwa na mtu kwenye timu yangu, nikasema okay, sawa. Kwa hiyo kumbe ni mtoto wake yule. So nikasema okay.
Kwenye ile interview ambayo uliifanya na moja ya kituo kikubwa cha TV hapa Tanzania, na ukamzungumzia Kenny, kuna kauli ulisema kuwa Kenny hafanyi chochote, idea zote anagewa na Diamond, kwa sababu pia ushafanya kazi na Diamond na alishakupa idea kubwa au idea kwenye
Ilikuwa tufanye kazi na Diamond. Yeah, akiwa Marekani alikuwa na tuzo anaziwania Los Angeles I think za BET kama sikosei. Some sort of tuzo nadhani wakati huo. So baada ya hapo akanicheki, bwana Nisher vipi, niko Marekani. Akanicheki kwa WhatsApp call, tukaongea vizuri, kila kitu kikapita. Ila okay. Sawa. Sasa mmenikata flow kwa sielewi. Lakini long story short, alinicheki akiwa Marekani, akaniambia kuna tuzo za kufanya. I mean kuna video anataka kufanya na nani, ilikuwa video ya Chidi Benz, AY pamoja na yeye Diamond. Sasa akasema mimi nataka nitamlipia. Ushanielewa? Na akawa honest, mwanangu sio kaniona nafanya mambo haya, sio kwamba nina hela nyingi sana ya kukulipa, lakini kuna idea moja mbili tatu ambayo tunaweza tukafanya. Tuliongea kirafiki kabisa. Na kama mpaka leo anakumbuka, atakuwa anakumbuka kitu kama hicho. So nilipokuwa nimeongea kuhusu Kenny kwamba sio kwamba kila idea anayoitoa ni ya kwake, nilikuwa namaanisha exactly nilichokuwa nasema kwamba sio kila idea anayoitoa Kenny ni ya kwake. Tuseme asilimia karibu 90 kama sikosei, 90 hapo 95 zote anazitoa Diamond mwenyewe, especially zile za video za Diamond, zile ambazo anazifanya, kwa sababu mimi ningekuwa nime appreciate kama jamaa angekuwa Diamond ameanza mwenyewe from scratch, anatafuta wale watu sijui nini, kila kitu mwenyewe from scratch. Lakini nikiangalia naona akili ya Diamond zaidi, naangalia behind the scenes zao pia, maana zishakuja mezani kwangu, nazipitia zote, naona kabisa hapa anaambiwa fanya hivi fanya hivi, so, hebu so tuondoe hii tatu tuweke hii nyingine. Analeta ubishi pale, anaambiwa hamna bwana, wewe weka leta ile bwana, wewe nenda pale anza kurekodi. Hele, unajua kwa hiyo vitu kama hivyo unajua. Yeah. Kwa ni mtu ambaye nili challenge uwezo wake wa production basi.
Talking about Diamond Platnumz, hivi karibuni tumeona ametangazwa kwenye tuzo za BET kuwa amekuwa nominated na swala limekuwa kubwa sana.
Congratulations pia kwake. Yeah, congratulations kwake. Anajitahidi sana, anafanya, so anajitahidi, ameweza, anaweza, anafanya vizuri. Heshima kwake lazima tumpe.
Swala limekuja la uzalendo, watu wamejitahidi kufanya uzalendo, kumpost na nini, kumpigia kura, lakini kuna baadhi ya watu wao wanaponda, wanataka tuzo ashinde Burna Boy, msanii kutoka Nigeria. Na mmoja watu wao ambaye amekuwa akiongelea sana ni mtu kama Mwijaku ambaye ni mtangazaji wa radio fulani. Issue unaizungumzia kwa Mtanzania haweki uzalendo kwa mtu fulani.
Si hivi unamfahamu mtu anaitwa Baba Levo? Mimi nampenda sana Baba Levo. Yaani sijui, hebu nichagulie neno angesemaje kuhusu Mwijaku sasa hivi?
Mwijaku apata muhaho au?
Pata muhaha, Mwijaku ana haha. Mwijaku namheshimu kwenye level fulani, lakini kwa sababu mimi sijaingia kwenye utani wao na Baba Levo, lakini kiukweli mtu yoyote ambaye amsupport Diamond Platnumz ni mtu ambaye haipendi sanaa ya muziki wa Tanzania, period. Basi haitakii mema, sababu naheshimu kwamba amekuwepo hapa since mwaka 2008, mwaka 2009, amekaza, anaendelea kukaza, ana kampuni, ana support watu, familia za watu kibao, analipa mishahara ya watu, hiyo inatosha. Achana na haya mambo mengine yote. Ushanielewa? Respect kwake.
Nisher yupo town sasa hivi na yupo kwa muda gani, kwamba kazi zinakuja au amekuja tu kwa ajili ya kufanya mambo fulani then anarudi nyumbani?
No, so kazi ziko kibao, kazi ziko kibao. Nafikiri next week kuna dude lingine tunaliachia, kuna movie inakuja possibly. Kuna vitu kibao viko. So busy busy, yani kazi, interview, unalala lisali moja, unaamka kuna kazi nyingine ya kufanya. Nyinyi wenyewe kunipata imekuwa shida, umeona? Yeah. So kwamba nimewaringia au nini, kwamba ni busy schedule.
Baada ya nafasi ya kutazama nyimbo mpya au video mpya ambayo umeifanya wewe na The Game kama sikosei. Game Boy, nipata nafasi ya kutazama video. Ukitazama ile video unaona kama Nisher video zake anavyozitengeneza kama movie fulani hivi, yani kuna utishaji fulani hivi, unyama fulani hivi. Why?
Ziko cinematic. Mimi nafanya cinematic music videos. Mimi sifanyi music videos kwa sababu music videos ni video ya muziki ulioimbwa. Mimi nafanya cinematic music videos ambazo ni music video, nyimbo za muziki zilizo katika mfumo wa sinema. Yaani unataka mtu aone kitu fulani kinaanzia hapa, kinapita hapa, kinatokea huku na kina vibes tofauti. Yeah.
Anyways, la kumalizia kwa watu ambao wanakufuatilia, wanapenda kile ambacho unakifanya since day one umeanza.
Mi kwa kweli nawashukuru, shukran sana Carrymastory. Naangaliaga mambo yenu mengi sana, familia yangu naangalia tunacheka. Na moja ya interviews au interviews nyingi nazozipenda ni za kwenu na Baba Levo. Tunacheka sana, tunafurahi. So bless you guys, mnafanya kazi nzuri. Nadhani kadri kazi zinavyokuja tutazidi kupiga mastori. Yeah.
Nikushukuru Nisher kwa time yako mzee wangu.
Shukran sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.